Made the track, so you know we bout to turn on.
Bana, one time one hapa hii tuko town tunavimba sana. Bana. Tuko na watu hatari leo hii. Mimi sitaki nikujuze sana ile. Nikaonekana mimi naongea sana, unajua ile. Nitoe tu nafasi hapa kusema kwamba usahau kukaa karibu na Nyundo TV kuletea matukio kibao ambayo yako updated kwa muda huu sasa, umeona eh? Bana, leo hii tuko na mavixen hapa. Nimekudokeza kidogo, niko na mavixen hatari sana kama unavyowaona hapa. Bana, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Poa tu.
Bana, mmependeza.
Asante.
Wapi hivyo vinatokea? Eh?
Kamwene Entertainment.
Kamwene Entertainment.
Kamwene Entertainment. Bana, mimi naomba kabla sijawajua sana hiyo Kamwene ni nini hiyo? Kamwene ni nini? Mimi najua ni salamu hiyo ya sehemu fulani hivi au sio hiyo?
Yeah, Kamwene ni kampuni ambayo inahusika na vixen pamoja na artist.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ah, kwa nyinyi ni maartist ama mavixens?
Si vixen. Yeah.
Vixens. Ah, ndio maana mmependeza, mmedamshi lakini mmependeza.
Yeah, ila
Ah, bana, bila kupepesa macho nadhani umesikia kwamba hao ni mavixen kutoka Kamwene Entertainment. Bana, Kamwene mna vitu vizuri. Mna vitu vizuri sana Kamwene. Na mimi nahitaji mnipunguzie kwa vitu vizuri. Labda ningeanza dada hapo, sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Feti Chocolate, ni vixen kutoka Kamwene.
Vixen hapo.
Naitwa Stella Official, ni vixen kutoka Kamwene Entertainment.
Stella Official.
Yeah.
Hapo.
Naitwa Ingrid, Cute Ingrid, ni video vixen kutoka Kamwene.
Eh bana, cute Ingrid. Bwana, umesikia majina yenyewe cute cute. Mambo matamu matamu. Bana, usipumzike, usipumzike, utamu unaendelea ile moja kwa moja. Labda nyinyi kama Kamwene, mavixen wa Kamwene, mna kazi za kutosha?
Yeah, kazi zipo.
Kazi zipo.
Yeah.
Matata? Ah, sio mnaingia kwenye video nasikia siku hizi tabu tabu zipo kweli hapo. Eh?
Tuko vizuri.
Bana, changamoto za kuwa vixen ni zipi?
Changamoto ni nyingi sana. Kama kuna changamoto, unajua mavixen ni watu ambao wanadharaulika sana, lakini mavixen ni watu wakubwa sana, kwa sababu bila vixen video haiwezi kaa vizuri, haiwezi kang'aa bila vixen.
Ndio. Kweli kweli.
Hiyo ndo changamoto kubwa. Mtu ukimwambia mimi ni vixen anaweza akakuchukulia namna gani vipi yani, lakini hajajua kama vixen ni mtu ambaye ndo anaifanya video iwe nzuri.
Ah, yani kwamba ile mtu rahisi fulani hivi eh. Video nzuri kwa maana ma maua ya video.
Sisi ndo maua.
Bana, mimi na check sana video nyingi ambazo sasa hivi zinatoka sana nini. Ma video vixen amekuwa akifanya vizuri zaidi. Nyinyi mnaionaje kwa upande wenu hii eh? Haiwapi shock kidogo, haiwapi mushkeli mushkeli kidogo?
No, hapana, sababu tumejipanga wenyewe na tuko vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kutetemeka.
Ndio.
No.
Kamwene kama Kamwene mnapatikana sehemu gani?
Kamwene tunapatikana Msasani.
Msasani. Kwa mtu akihitaji mavixen kutoka Kamwene anafika Msasani, sio?
Yeah.
Labda kitu kingine kwenye swala zima la kushoot tunajua kwamba mavixen kwenye masuala ya malipo kidogo mambo yanakuwa si mazuri kidogo au mazuri sana. Nyinyi kwenu iko vipi?
Kamwene kama Kamwene tuna utaratibu wetu.
Ndio.
Mfano mtu akitaka vixen kufanya nao kazi, kwa lazima kwanza afikie kwenye uongozi, sababu kuna uongozi mtu ambaye anahusika na vixen na kuna uongozi ambao mtu anahusika na artist.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu akihitaji vixen anamcheki yule, kwa malipo yote yanafanyika kule, afu ndio mtu anahusika kwenda kufanya kazi.
Ndio. Gharama ziko vipi hapo?
Yeah.
Gharama ni siri. Hiyo siri ya uongozi.
Siri au sio? Ah, siri ya kambi.
Inategemeana na
Kweli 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 kweli.
Inategemea, ni siri.
Labda sasa ikatokea mimi nina video yangu au mtu ana video yake kali matata hivi, anataka vixen kutoka Kamwene. Umeona bwana?
Yeah.
So lazima ni kwamba la malipo kafanya na kila kitu na nini, umeona? Mwisho siku kumkubaa mshikaji ile, umeona? Kapenda zaidi, umeona video iendelee, inakuwaje hii? Kwenu nyinyi inakuwaje hii?
Hamna, haiwezekani.
Hamna hamna.
Haiwezekani?
Haiwezekani.
Kweli?
Kweli, unajua vixen kama vixen unatakiwa kidogo kwanza ujiheshimu, you know.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza kufanya leo na msanii fulani video ukatembea naye. Next time mwingine kwa unajikuta yani unatembea na
Mwisho wa siku unaweza
Yeah,
watu wengi.
ukajikuta
Alafu unakuwa
unatembea na wote.
umetembea na wasanii wote
unadharaulika.
Kwa hiyo wote ukawamaliza, si
waliofanya kazi.
Yeah.
ndio?
Na ndo chanzo kikubwa cha kufanya mavixen tuonekane sio watu wa maana.
Waonekane vibaya.
Ah, kwa hiyo hiyo ni nayo ipo kwamba mavixen wanaonekana watu wa rahisi sana, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa nyinyi ili nyinyi mnalipukana vipi ili nyinyi kama nyinyi ili kujibrand kwamba nyinyi muonekane sio rahisi kihivyo?
Msimamo ni mtu kuwa na msimamo wako na kujua unachokifanya na ulichokifata. Kwa mfano ukienda kufanya video ukafata kufanya video, yaani unakuwa yaani unajiheshimu, unajielewa, hamna atakayekusumbua.
Ndio.
Ila ukienda kufanya video ukaleta na mambo mengine ukajirahisisha, kusumbuliwa ni lazima, kwa sababu ni mwanamke na una muonekano. Kwa hiyo lazima atakusumbua, hata kama atakuwa hakupendi, lakini atakusumbua, atataka kitu, akishakukutumia atakuacha.
Ndio.
Kwa hiyo ni msimamo, kuwa na msimamo ni muhimu sana.
Kweli kweli. Kwa hiyo msimamo ndio kitu muhimu. Sasa inakuwaje pale video zinakuwa labda ndio ile Mnyamwezi ipo chumbani kavua shati afu anataka mtu ile mwingie kwenye shuka hivi video kama hizo.
Yeah.
Hii inakuwaje? Si changamoto hii mimi naiona hii.
Yeah.
Na mtaani labda watu wanakuchukuliaje kwenye video kama hiyo?
Yeah, ni changamoto lakini sasa unajikuta ndio upo kazini utafanya.
Yeah.
Bana mtaani wanakuchukuliaje ukishafanya video kama hiyo labda ndo yani uko na nini pale?
Ah. No, mtu anajua kwamba hapa upo katika kazini.
Ndio ndio.
Walili yao. Kwa mtu anajua upo kazini ndio that's why.
Changamoto labda za nyumbani kabisa, family pale, yani nyumbani kabisa, yani kabisa kwa bi mkubwa na mzee Mdenga pale. Wanapoona video kama hiyo inakuwaje?
Kunakuwa na changamoto kubwa sana mpaka mzazi akuelewe
Ndio.
Inakuwa ni
ni kitu kigumu sana. Lakini kuna wazazi wengine anaelewa, anajua binti yangu anafanya kazi hii na anajiheshimu, anafanya kazi hii, ana malengo yake.
Shughuli fulani. Ah, kwa hiyo nyinyi kama nyinyi mmejiwekeza kabisa kwamba ni Vixen ndo kazi yenu kabisa.
Yeah.
Hamna kazi zingine ambazo mnafanya?
No, licha ya
Kuna licha ya
zipo.
vixen unahusika na kazi nyingine.
Vixen kuna biashara ambazo huwa tunafanya wenyewe.
Kama zipi labda?
Tunauza nguo.
Kuuza like nguo. Yeah.
Yeah.
Ah, ndo maana naziona.
Mambo ya saluni.
Ah, saluni.
Mambo ya
Ndio
Yeah.
saluni.
mmepodoka hivyo. Mbona mniambii? Mimi mwenyewe nataka, mimi napenda kupendeza hapa mniambie hata. Au za kike tu.
Yeah, tunafanya hivyo.
Karibu. No, na za kiume.
Ah, maduka yanapatikana sehemu gani?
No, kwa sasa hivi bado tuanzisha maduka ila tunauza online.
Online.
Yeah.
Yeah, online.
Oh, online. Kwa hiyo mtu akitaka kuona vitu vyenu anavipata wapi hasa yani? Online sehemu gani yani kwenye account gani?
Huwa tunaposti online ni kwenye page yetu.
Ya Instagram, Facebook, wapi wapi wapi?
Yeah. Instagram na Facebook.
Kwa hiyo Instagram mimi niandikaje? Niandike tu Kamwene au nifanyeje mpaka nakutana na hivyo vitu?
No. Mimi kama mimi kwangu ukiandika Stella Official ubuyu, sababu unahusika mambo ya ubuyu pia na nguo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia katika akaunti hiyo utakuta nguo pamoja na masuala ya ubuyu.
Ah, wa saluni yuko wapi yule? Ndio huku.
Hey, mimi hapa.
Saluni yetu iko wapi?
Saluni inapatikana Mbezi Beach. Yeah.
Ah, Mbezi Beach.
Yeah.
Hapo nguo.
Hapa masuala ya nguo online.
Ah. Ndio maana kuna umedamshi umependeza. Ah. Maana twende moja kwa moja kwenye management yenu. Nyinyi na management yenu mko vipi labda? Labda maana tumekuwa tukiona mara nyingi sana masuala ya management ya hasa sisi huku kwetu TZ hapa, management na wafanyakazi kumekuwa na mambo ya changamoto za kutosha kabisa pale. Nyinyi kwenu iko vipi?
Hamna kitu kama hicho kwetu.
Hamna kitu kama hiyo, malipo ni mazuri na mambo yanaenda vizuri.
Kikubwa maelewano, upendo, management inakuwa vizuri, yani mnakuwa vizuri na mameneja wenu.
Vizuri na bosi zetu. Yeah.
Kikubwa upendo, maelewano, heshima.
Kushirikiana.
Ndio ndio. Kwa hiyo nyinyi mnaiona wapi labda Kamwene baada ya kuona ushirikiano wa kutosha?
Ah, mbali sana.
Aisee, Kamwene naiona mbali sana, mbali sana.
Eh bana, mshafanya kazi gani, kazi ngapi na labda hata msanii mkubwa mmoja au wawili?
Yeah, Sami.
Msami,
Kobe.
Nimefanya kazi na Msami, Fobi,
Fobi. Kazi ziko tayari na zishatoka.
Yeah, zishatoka ziko tayari.
Boy,
Fobi nyimbo gani?
Uno.
Uno. Eh bana, ile kwenye Uno nyinyi mliangalia vizuri nyinyi? Mliangalia vizuri Uno ndugu zangu? Eh? Uno pale mimi kama niliwaona. Eh bana, mimi sitaki nikupepesee macho. Mimi nitakuletea pap kumba, yani kwamba lazima uone Vixen wa Kamwene walivyohusika kwenye Uno. Na kwenye Msami ngoma gani mlipiga?
Go down.
Slow Down, inaitwa Slow Down. Ameimba na Country Boy.
Ah. Amemaana Country Boy na Country Wizzy.
Yeah, na pia kuna YJ na Country Boy.
Slow down. Ah, waje na Country Boy. Gonga.
Yeah, inaitwa Gonga.
Ah, mmepiga mle ndani, mmepita.
Yeah.
Mmepita nayo hivi. Ah, imeisha. Maana mimi sitaki kupumzika kipolepole, maana sio poa, maana nikipoa kipolepole itakuwa poa mwanangu. Sio poa. Labda kwenye masuala ya location changamoto zake ziko vipi? Yani unakuta labda nyinyi kama mavixen labda unahitajika sehemu fulani, sehemu fulani. Hii inakuwaje kwa upande wenu?
Kwenye masuala ya location kuna kwa kidogo kuna changamoto kwa kweli. Mnaweza mkaenda sehemu labda umeitwa katika kazi, labda mpanga tutashuti labda kuanzia saa 2 mpaka labda saa 10.
Ndio. Ndio.
Lakini mnafika pale location natakiwa tena labda kuna mizinguo labda waanze kulipia pale, kwa kuta mvutano, mwisho wa siku muda unakuwa unaenda mnachelewa labda kumaliza kazi. Kweli. Yaani
Kwa hiyo ina maana wasanii hawako punctual kwenye masuala ya malipo, si ndio?
Kwenye masuala ya muda.
Vipi mshai labda mtu kuna ile unafanya video afu mtu anakukata hivi, ile inakuwaje? Unajisikiaje kama Vixen ndo umefanya hivi kipande ulichoua yani afu mtu anakukata hivi?
Mimi hapa shakutokea.
Unafanya
Imewahi kutokea hivi ukajisikiaje?
video unasubiri, kuna sehemu unakuwa unaisubiri kwa hamu, afu
Ila siwezi
Kwe.
video inatoka huoni ile sehemu.
Uone mtu amekukata hivi madirector.
ya ila siwezi kusema video nanjia ni ya msanii mkubwa sana.
Inauma hiyo.
Na kama
Ndio.
Inauma sana.
nilikuwa nimeperform vizuri, nimefanya vizuri sana. Lakini
Ndio.
Tena
mwisho wa siku video imetoka nimejikuta nipo yani.
Bana amekukata sio? Hii inakuwaje?
Sasa
Hivi inakuwaje madirector anakuwa anakuchukia au inakuwaje fanya vizuri au inakuwaje?
yaani unakuta sometimes labda unajua sometimes labda msanii unakuta yuko na girlfriend yake naye pale unakuta ni vixen, sasa inawezekana ukamzidi. Kwa hiyo lazima kidogo ukate.
Ah, kwa wasanii wanaingiza na toto zao pale. Bana unaisikia vizuri siku hiyo, unaipata vizuri siku hiyo mtu anakukata ile kwenye video, umeona bwana? Labda kuna ile nayo ile unakuta labda msanii kama msanii amesha kama Vixen labda kama hivyo. Alafu kwenye eneo husika mmefika labda location na labda ni sehemu ya mbali na inafanyika muda mbovu, umenisoma? Hii inakaaje kwenu nyinyi pia hii? Hii iko vipi kwa upande wenu? Kwa nyinyi kama Vixen?
Inakuwa inasumbua. Kwa sisi pia ni changamoto.
Usiku, kipande cha usiku hivi labda.
Usiku ya yani sisi kufanya video hivyo. Tukaanza ni tumeanza asubuhi video. Kwanza asubuhi, mwisho wa siku kurudi tena asubuhi yake.
Kwa hiyo inakuwa changamoto pale zinakuwepo za kutosha.
Inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Nyinyi mmejipanga vipi kulitatua nyinyi kama Vixen?
Sisi kama Kamwene tumejipanga kwa kweli. Ya tunaenda ndani ya muda kama hivyo nilivyokuambia, sisi tuna taratibu zetu.
Mmejipanga vizuri au sio?
Kwa hiyo mtu akitaka vixen analipia kabisa ndio vixen anafanya kazi.
Ah, kwa hiyo
na
Kwa hiyo mwisho wa siku
akizingua
utaratibu ambao unakuwepo
ya
hela yake imeliwa.
kama
kizingua sisi muda wetu tayari.
Eh bana, ukizingua Kamwene wanasema umeliwa. Ukizingua wanasema ufanyaje? Nimeliwa. Eh bana, pesa sio pesa, tuone sasa pesa yako inapatikana vipi. Eh bana, kwenye swala zima la video ambazo mmekuwa mkifanya na nyinyi hivi mnakuwa na yani mnapata mwamko gani ambapo mnafanya labda na msanii mkubwa kama labda Msami mlivyosema, Country Boy mnafanya na hivi, unajisikiaje wewe kama wewe Vixen ambaye kwa sababu Vixen tumezoea kwamba tuwafahamu sana, ila wewe kama wewe binafsi unajisikiaje unapoiona video hii hapa iko trace inapigwa, video inapigwa sehemu kubwa kubwa, media kubwa kubwa yani?
Kwa najisikia vizuri. Kama mimi hapa nakumbuka asubuhi rafiki yangu alikuwa anasafiri anaenda Zanzibar.
Ndio.
Kwa yani alikuwa anasubiria pale boti, akawa anaangalia video kwa pale akaniona, akabidi ya screenshot anitumie. Kwa hiyo mtu kidogo anakuwa na faraja, unajisikia vizuri.
Ridhika
Yeah.
Ah, bana kuna watu unajua mimi kuna watu nakaa nao afu wabishi kinoma, waamini hawajawahi kuamini kitu. Umeona? Unakuta unaambia kabisa huyu Stella huyu Stella huyu Stella kwenye video ya Msami lakini hataki. Unaona bana? Huyu Stella, umeona? Lakini hataki. Hii nyinyi inakuwaje kwa upande wenu? Mnakuta na vitu kama hivyo, mtu anamwambia mimi nipo hapo afu anakubishia hivi. Hii inakuwaje kwa upande wenu nyinyi?
hiyo inatokea kwa sababu kuna watu wengine yani kuamini kama mtu fulani anaweza kaonekana kwenye TV, yani anakuwa ni ngumu.
kufanya kitu kama hicho inashindikana.
Ndio.
Anaweza akakuona kabisa anajua huyu Feti Chocolate, lakini akakataa kabisa huyu sio Feti.
Yeah.
Sio Feti kabisa, mtu mbishi.
Kwa sababu mimi ishai kunitokea, kuna video kubwa tu nilifanya msanii mkubwa, kila nikimwambia mtu bwana huyu mimi haamini.
Huyu sio Feti, anabisha. Kwani hamuonekanagi au inakuwaje tatizo kwamba mnakuwa mmeongezewa vitu au inakuwa nini?
Hamna, yani basi tu ni mtu na ubishi wake, kwa sababu mtu mwingine anakuona kabisa anaona huyu ni Stella Official, lakini ukimwambia huyu Stella anakataa.
Ndio. Anabisha kabisa bwana, huyu sio Stella, huyu sio Feti, mimi sielewi.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Sasa labda mtaani nyinyi mnapoishi pale kitaa hivi, mtu anapokuona mtaani kwenu pale anakuchukuliaje wewe kama Feti, kama Cute hapa anakuchukuliaje baada ya kukuona bwana, mimi nishakuona kwenye video kubwa fulani hivi, anakuchukuliaje mtu kama wewe? Mtaa yani unakuchukuliaje, attitude yao iko vipi?
Kuna watu wengine atakuchukulia tofauti kidogo, atakuona huyu sio mtu wa kawaida kidogo, yani sio mwenzetu.
Ndio. Sio mwenzetu.
Kuna watu wengine anaweza akakushangaa, huyu naye tunakaa naye huku.
Ndio. Ndio. Asa labda kuna wale wabishi wale wa mtaa, labda mtaa wale ile bana, huyu ndio Feti, usimuona kwenye video fulani ile.
Mtoto wangu huyu inakuwaje mtaani kwenu? Haipo?
Hiyo ipo.
Eh?
Hivyo sana.
Kuna mwingine yaani unaweza ukawa anapita tu hivi au akawa mshikaji wako kwa sababu tu unaonekana kwenye TV.
Ndio.
Akalasimulia washikaji wake, mimi demu wangu Feti Chocolate, demu wangu mimi nishai kunitokea.
Ah, kwa hiyo hivyo vinatokea sana, mnapatana navyo hivyo.
Kama hicho mimi kishai kunitokea. Kuna mshikaji wangu, yani alikuwa mshikaji wangu, tunaishi mtaa mmoja.
Ndio.
Mimi naishi naye kama mshikaji wangu, naongea naye hivi, na chat naye fresh.
Ndio.
Lakini kuanzia asema mimi demu wake yani.
Ah, kwa hiyo vinatokea sana. E bana, labda tuangazie mbele zaidi. E bana, nyinyi kama Kamwene, mavixen wa Kamwene, e bana, kuna kazi hapo mbele zinakuja
Ah, nyingi sana.
Kuna kazi nyingi sana
Zipo nyingi sana.
za kutosha.
zinakuja.
Yeah.
Ah, kwa hiyo wanangu msikae mkawakula, yani wewe nawa mafuta ya kula, mafinesi yanakuja.
Yeah, na pia sasa hivi tumeongezeka, ni hapa tulipo hapa tupo hivi, bado wengine wapo ila wapo.
Ndio. Kuna wengi wa kutosha. Kwa hiyo mzigo tunaita balo jipya, balo la kutosha.
Yeah, wapo sana.
Yeah.
Au sio?
Yeah, tupo wengi.
Kuna wengine ambao wameenda kufanya kazi nyingine, ndio maana tumeonekana wachache.
Yeah.
Ah, kuna watu wameenda kupiga kazi. E bana, Kamwene kama Kamwene unaangalia vigezo gani ili mtoe vixen wa Kamwene?
Yeah.
Cha kwanza unajua vixen kama vixen kidogo unatakiwa uwe na muonekano.
Ndio.
Yeah, ujiweke kama vile, unatakiwa kama vile uwe kwanza uwe mtu wa photoshoot kwa ajili ya kupata kazi, sababu bila photoshoot huwezi kupata kazi.
Ndio.
Sababu mtu anapohitaji picha zako anahitaji picha ambazo zile za kamera, sio za kawaida ya.
Kweli kweli. Ndio. Konki. Eh.
Kwa hiyo unatakiwa ni mwenyewe kwanza ujibrand.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo unatakiwa uwe na muonekano.
Kwa hiyo sisi ambao sura zetu zimepita pita watu personal hatuwezi kuwa mavixen, si ndio?
No, hatujamaanisha hivyo basi ni muonekano.
Unaweza ukawa, lakini muonekano mzuri ndio unakufanya upate kazi nzuri.
Eh. Kweli.
Yeah.
Labda mimi video yangu inasema kwamba nishatendwa na mtu mbaya mbaya hivi ovyo ovyo hivi. Kwa hiyo video yangu nataka iweje hiyo?
Ah, yeah, bwana sijai kuona mtu anataka video.
I say.
Ah?
Kila mtu anapenda kitu kizuri.
Video vixen na hivyo no.
Kwa sababu kuna mimi nakumbuka throwback hapo nyuma kuna video kibao japo kwa jina sitahitaji ile, kuna ile nakupenda tu. Si ilikuwaje ile mshakuicheki si hiyo video ya mtu mmoja hivi. Eh. Video kama zile zinakuwaje?
Yeah, ile ni ya nani sijui anakuambia nakupenda sio ngumi sijui.
Yeah. Eh. Yeah. Eh, sasa video kama zile wewe mtu mzuri kama wewe unafanyaje?
Hapana.
Eh. No, changamoto uongo.
Hapana. Changamoto.
Eh, bana, one time one M, toa shukrani nzito labda kwa mashabiki wote wa Kamwene Nyundo ambao wana wa watch hivi sasa.
Sawa. Shukrani sisi tunashukuru kwamba waendelee kuangalia kazi zetu zinazokuja mbeleni, na pia wakihitaji vixen Kamwene tuko wengi sana.
Ndio. Ndio.
Sio hapa tu.
Ndio.
Wapo wengi pia. Tunakaribisha vixen wengine ambao unasikia kwamba una kipaji au una muonekano, karibu Kamwene Entertainment. Na pia tunakaribisha artist ambao unahisi kwamba unaweza kuimba vizuri, tunakaribisha Kamwene Entertainment.
Ndio.
Yeah. Pia unaweza kutufollow katika page yetu ya Instagram, utatumia Kamwene Entertainment pale utaweza kupata update zetu zote.
Eh bana, kweli.
Yeah.
Eh bana, update zote za Mavixen zinapatikana Kamwene Entertainment. Unaweza kuingia Instagram, Facebook, yote kwa jina hilo hilo Kamwene Entertainment. Eh bana, usikae mbali, usicheze mbali, usicheze na mimi maana mimi siwezi cheza na wewe. Umenisoma? Eh bana, tukutane Nyundo TV on air kwamba katika Mjue Zaidi leo tulikuwa na Mavixen kutoka Kamwene. Kwa hiyo hii ni brand kubwa kutoka Kamwene bana. Mimi nisiseme shukrani, nasema Kamwene. Sote kwa pamoja tuseme Kamwene.